الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا أبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا ومع الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والدرجة العلية، ومن درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عدد ما خلقت ورزقت وأحييت ومت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل إلى صاحب التفسير نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، رضي الله تعالى عنا وعنهم جميع الحاضرين، في قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا يوما لا تجزي يا بني إسرائيل، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Mwenyezi Mungu wa Ta'ala katika msururu wa aya zilizofuatana katika kueleza fadhila zake au neema zake, ziko neema ambazo wote watu wanazo, kisha kuna na neema hususia kwa wanadamu, kisha kuna neema kwa makabila kama hivi Banu Israili, ummati Muhammad na umma wengineo, kila mmoja alipewa fadhila mbalimbali baada ya zile za umumi. Sasa Mwenyezi Mungu zile fadhila alizoeleza Banu Israili kutoka mwanzo, nyingine zimeamu na ummati Muhammad na nyingine ni hasu kwao. Na kwa nini Mwenyezi Mungu azieleza neema kwa wao mara kwa mara? Kwa sababu kuwasongeza wapate nini? Wamtii Mwenyezi Mungu kwa kuziangalia zile neema walizoneemeshwa wao na wazee wao. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akatwambia, akawahutubu kitabu ya mara karibu mara ya tatu au mara ya nne katika Suratul Baqara ambazo tuendelea nazo, akiwaambia ya Bani Israili, enyi watoto wa Nabii Allah Yaqub. Kama tulivyosema, bani ni watoto, Israil, Israil, Isra ni Yaqub, il Mwenyezi Mungu, enyi watoto wa mja wa Mwenyezi Mungu. Maana naye nani? Nabii Allah Yaqub. Ya Bani Israil, enyi watoto wa mja mtukufu wa Mwenyezi Mungu, naye Nabii Allah gani? Yaqub. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu nilizoneemesha nyinyi.
Kwa kuwateremsha chakula mlipokitaka, mkataka mambo kadha wa kadha nikawafanyizia, mbali atakaokuja mbele tukawaokoa na adhabu za Firauni. Kila sampuli ya neema kawaneemesha, kawapa uhuru wa zakula, kuleni mutakacho, na ambacho hamkitaki kiharimisheni, itakuwa ni haramu. Kisa kawafanyeni bora kuliko umma wote wa wakati wenu nyinyi. Nyinyi mkawa ni bora kuliko umma wote wa nyuma uliotangulia, wa mitume mingine waliotangulia, nyinyi mkawa ni bora, Banu Israili. Wa anni faddaltukum ala alalamin, nimewafadhilisha nyinyi kuliko viumbe vingine kabla Mtume Muhammad. Sasa kama tulivyozungumza, ikiwa watu hawaidhiki, hawataki kusikiza amri kwa kubembelezwa, kwa kuona ukubwa wa mtu na nguvu za mtu na utendakazi wa mtu, sasa Mungu awatahadharisha, wattaqu yawman, ikiwa hamtonitii mimi, hamtusikiza amri zangu, basi ittaqu yawman, iogopeni siku. Siku gani? Yauma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, siku ambayo haitunufaisha chochote, haitotosheleza chochote nafsi ya kafiri kutosheleza nafsi ya mwenzake. Wala yuqbalu minha shafa'atun, wala hakuna nafsi yoyote ya kafiri itakayokubaliwa kuombea, kutaka uombezi ambao yeye atataka kuombewa, hakuna, madamu ni kafiri. Wala taziru waziratun wizra ukhra, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wala haibebi makosa nafsi yenye makosa kubeba nafsi, kubeba makosa mtu mwingine. Wala taziru, wala haibebi waziratun, nafsi yenye makosa, wizra ukhra, makosa mtu mwingine. Kafiri hawezi kumsaidia kafiri mwenzake, madamu yeye ni kafiri, hana nafasi ya kumsaidia kafiri mwenzake. Hata kafiri, hata muumini, madamu yeye ana makosa, ni asi, hawezi kumsaidia muumini mwenzake. Lakini muumini akiwa ni uko safi, aweza kumsaidia, aweza kumsaidia mamake, babake, ndugu zake, hata majirani zake, hata rafiki yake, madamu yeye yuko clear, hana kosa lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, aweza kupewa nafasi ya kuombea, kumwombea mwenzake. Lakini kafiri au nafsi yenye makosa haina nafasi ya kumsaidia mwenzake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kwa nafsi ya Qur'an. Lakini kwa hadithi ya Mtume zilizokuja kwamba watu wataombeana mbalimbali. Shafaa ya kwanza itatoka kwa mitume. Mitume wataombea watu. Baada ya mitume ni maulama al-amilin, wanazuoni walioitumia elimu yao kama atakavyo Mungu. Si kila mwanatuoni. Mwanatuoni alioitumia elimu yake kama atakavyo Mungu, basi yule atapewa shufaa kuombea atakaye katika muuminina. Aweza kumwombea babake, mamake, ndugu zake, watoto wake, majirani zake, marafiki zake, madamu yeye ni mwanatuoni, amepata sifa ya wanatuoni ule utakikanao katika Mwenyezi Mungu, atapewa shufaa. Washuhada, na watu waliokufa ndani ya jihadi, wale watapewa nafasi nao ya kuombea. Na watu wema, hata ikiwa wewe hukupiga na jihadi, si mwanatuoni, lakini ni mtu mwema, utapewa shufaa. Shafaa zitakuwa ni nyingi kwa kulingana na wale watu watakaopewa shufaa.
Ndio Mwenyezi Mungu akawaonya Banu Israil akamwambia, wattaqu yawman, iogopeni siku, ikiwa neema zangu zote nilizoneemesha hamkutosheka, hamkumbuki fadhila, aya zangu zote nimeziwaonyesha, nguvu zangu zote nimeziwaonyesha, bado hamjakubali, basi wattaqu yawman, iogopeni siku. Na siku gani? Ni siku ya Kiyama, siku ambayo la tajzi nafsun, haitotukua, haitonufaisha, haitotosheleza nafsi kumtosheleza mwenzake, ikiwa ana madhambi ama ataka amnufaishe kwa kumpatia chochote amsaidie. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Wala yukbalu minha shafaatun, wala hatukubaliwa katika nafsi hiyo ya kafiri au katika nafsi ambayo ina nini, ina makosa, kupata nini? Shafaa, kuombea. Wala yukhadhu minha adlu, wala hakuna kuchukuliana fidia. Hakuna nafsi itasema itowe fidia. Fidia kwa lugha yetu ya kisasa ni kama nini? Fine. Kenda kotini, wewe umefanya kadhaa kadhaa kadhaa, basi hutaki kufungwa, basi utalipa milioni 2, utalipa milioni 3, lakini siku ya Kiyama hakuna maneno hayo. Unakosa, hukupata toba, hakuna fidia utakayopatiwa. Mambo matatu yakikupata yatakunufaisha. Ukipata, ikiwa ni muumini, una makosa wewe, ukapata mwenzako akakuombea, itanufaisha, itakunufaisha shafaa. Lakini masala ya kusema kwamba mimi nilifanya makosa nitatoa kadhaa kadhaa, hakuna fidia siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni shafaa peke yake ndio itakomsaidia mtu mwenye makosa. Ikiwa makosa yako nayo, maadamu umekufa na imani, umekufa ni Muislamu, basi yawezekana kupata shafaa. Ikiwa umefanya taksir katika utumishi wako kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweza kupata shafaa. Wala yukhadhu minha adlu, wala hakuna kutukiliwa fidia yoyote kwa kafiri, kwa kosa, kwa ukafiri wao, kwamba watataka nini? Kutoa fidia. Maana kwa sababu makafiri walisema nahnu aktharu amwala wa aulada wa ma nahnu bimuadhabina. Wale makafiri walipoelezwa maneno kama haya wakasema nahnu aktharu amwalan wa aulada, si tuna mali mengi, tuna vijana wengi, hatutadhibishwa. Wa ma nahnu muadhabina. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia la la la, hakuna vijana, hakuna mali, wala hakuna wala hum yunsaruna, wala hakuna yenye kuwanusuru. Maadamu umekufa ni kafiri, hakuna la kukunusuru. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu ya kueleza Banu Israili. Wattaqu yawma, iogopeni siku. Siku ni moja ya nguzo tano katika, ni nguzo moja katika nguzo sita za imani. Lazima mtu aamini siku ya mwisho. Yauma hii aliyoitaja Mwenyezi Mungu ndio ile siku ambayo tumeambiwa lazima tuiamini. Katika nguzo sita za imani lazima tuiamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho wanazuoni wameigawanya ni mahala pawili. Kuna atamatul sughra, atamatul sughra, kuna na atamatul kubra, kama iliyosema iliyoelezwa katika nini, katika suratu Wanazia. Sema nini katika Wanazia? Atamatu kubra iko na katika Wanazia, iogopeni siku kubwa, kuna na siku ndogo. Mwanadamu kiyama kwake mara mbili, kiyama ni mara mbili. Kiyama cha kwanza siku ya kufa, akifa ashaingia kwenye kiyama kidogo, atamatu sughra. Fa idha jaat atamatu kubra, Ndio iko katika suratu Wanaziat, fa idha jaat tammatul kubra, itakapokuja kiama kikubwa, kwa sababu kuna na kiama kidogo. Kiama kidogo ni pale mtu akifa tayari kiama kimesimama kwake yeye. Sasa tumeambia tuiogope pia hiyo siku ndogo, lazima tuiogope, maana mwanadamu akisha kutoka katika maisha ya hayatu dunia, si kwamba anakwenda katika mahshari moja kwa moja ama aenda peponi moja kwa moja ama aenda motoni moja kwa moja. La, akitoka hapa aenda katika maisha ya barzakh, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Yale maisha yana mwisho. Mwisho wake ni upi? Fa idha jaat tamatu likubra, kiyama kikisimama, maisha ya barzakh yatakwisha. Na maisha ya kaburini ni maisha mazito, si masala ya maskhara. Sayyidina Ali asema law mitna turikna lakanat almautu rahatun likulli hayy. Sayyidina Ali asema law mitna turikna, lau tukifa tutawatwa tu, hatuulizwi lolote, hakuna chochote. Lakanat almautu rahatun likulli hayy, ingalikuwa ile mauti ni raha kukula loko hai, kwenda kulala, husumbuliwi, hukerwi, hufanyi lolote. Lakini la, asema tutaulizwa moja baada ya moja, moja baada ya moja tutaulizwa, kama ilivyokuwa ni moja katika kuamini suala za Munkari na Nakiri. Muumini lazima aulizwe. Maisha kaburini mazito. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni mkwe wa Mtume Dhunnurain, alioa mabinti wawili wa Mtume, akabashiriwa pepo mara kadha wa kadha na Mtume. Alipokuwa akipita kwenye makaburi alikuwa akilia. Lau watu wanapozungumza habari ya kaburi, yeye walia mpaka ndevu zake zikichota kwa matozi. Baadhi ya masahaba akamuuliza, akamwambia, Amirul Mu'minin, mbona wewe ukipita makaburini hulia, ukielezwa habari za kaburi hulia, kwa nini? Akamwambia, pale mahala pana matatizo sana, musione juu yake ni mtanga na mawe. Asema ndani kuna matatizo sana. Mtu lau ataokoka pale, basi uko mbele kuliko nsahali yote aliyobakia. Lau mwanadamu atafaulu katika ile kaburi yake, basi yale yaliyoko mbele yote ni sahali. Akasema pele kaburini takuwa peke yangu, apele kaburini takuwa peke yangu, lakini katika mahshari takuwa na mwenzangu. Ndio kawa silii, kiwa ni motoni silii, takuwa na mwenzangu, lakini pele kaburi takuwa peke yangu. Usifikirie ukipelekwa kikowani utaona wenzako kule ndani. Ukinapopelekwa pale kikowani au haya makaburi ya hapa jirani yetu, unapozikwa utaona ni peke yako, hakuna mwingine aliyoko pale. Si kwamba utaona mwenzangu yupo ubavuni, mwenzangu hapo ubavuni, hakuna, ni peke yako, na ukupata atakupata peke yako. Si masala maskhara. Ndio kwanza ikaambiwa wattaqu yawman, kuna siku ya kwanza ni ipi ya kutiwa ndani ya kaburi? Iogope, mahala pana matatizo. Imma rawlatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari jahannam. Ile kaburi ina sifa mbili, ama itakuwa bustani katika mabustani ya pepo kwa mwema, ama itakuwa ni shimo la moto kwa wale makafiri au maasi. Siku Na Mtume ametoa bishara nyingi katika masala ya kaburi na ametoa hatari nyingi za makaburi. Kwanza akasema Mtume, yamutu almaru ala ma asha alayhi. Hii ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume, asema mtu atakufa namna ile alivyoishi. Mtu atakufa vile alivyoishi. Jiangalie mwenyewe vile unavyoishi. Ikiwa waishi kwa utaratibu atakao Mungu na Mtume, basi utakufa vile vile. Ikiwa wewe waishi utakavyo wewe, basi utakufa vile utakavyoonyeshwa wewe. Yamutu almaru ala ma asha alayhi. Wewe ulikuwa ukipenda kuswali sana, ulipenda kusoma Qur'ani sana, ukipenda kusaidia watu sana, ukipenda wenzako sana, basi utakufa na hali yako ni kama ile ile. Wayubathu ala ma mata alayhi, na atafufuliwa kwa lile alofilia nalo. Ulikufa ni mwema, utafufuliwa ni mwema. Ulikufa ni mwovu, utafufuliwa ni mwovu. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hadithi ilipokewa na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah, nilisikia Mtume yakhtubu fil mimbar, ala al-mimbar, akhtubu juu ya mimbar, wa yaqulu, akisema, innakum, nyinyi nyote, mulaqullah, mutapambana na Mwenyezi Mungu, hufatan nuratan, miguu chuma chupu, hakuna mwenye nguo, kila mmoja atafufuliwa ni chupu. Hufata, miguu chuma, hakuna kuvaa viatu, hakuna kuvaa kustumu, chupu tupu, kila mmoja. Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha wardah aliposikia hadithi kwa Mtume akapiga ukelele, ya wailata, ya sawata, ya sawata, uchi wangu, uchi wangu itakuwaje ya Rasulullah, uchi wangu, hata mimi nitafufuliwa tu kwamba nyote mtafufuliwa chupu, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume. Akamwambia itakuwaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia hakuna mtu ataona uchi wa mtu, uchi wa mtu. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mmoja atakuwa na mambo amekoma hapa, hakuna kufikiria ala kumwangalia mtu alivyo. Haya mambo twayaona hapa hapo ulimwenguni. Mtu anapopatwa na mambo yakimbana, yakimkaza kweli kweli, waweza kunena naye kisha ukamuuliza tumezungumza nini? Wallahi sijui kitu. Si fulani ulimuona pale alikuwa? Sikumuona. Yale mambo yamempata. Basi na siku ya Kiyama watu watakuwa ni tupu, hawana viatu, kama badana kama wala marati nuiduhu. Mwenyezi Mungu asema kama vile mwanzo tulivyowaumba ndio tutawaregesha. Hakuna mtu atamwangalia mwenzake. Na mtu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayevaa nguo kwanza ni Saidina Ibrahim, ndiye mtu wa kwanza atakayevaa nguo. Si kwamba atakabaki hivyo, la, katika kufufuliwa tu, kisa katika pele nini, kila mmoja atavishwa nguo zake. Hadithi nyingine iliyopokewa kuieleza siku ya Kiyama, At-Tamatul Kubra. Mtume katika kuieleza At-Tamatul Kubra, siku ya Kiyama, akasema, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, asema watu watatokwa na jasho katika miwili yao, katika viwiliwili wao watatoka jasho siku ya Kiyama. Kila mmoja atatokwa na majasho kulingana na amali zake alizozifanya, mema au maovu. Lakini ukubwa wa ile jasho litakapofurika itakuwa ni dhiraa 70. Dhiraa 70. Hiyo ni bahari kubwa. Ile jasho watu litakuwa likituruzika, likianguka katika ile ardhi ya mahshar, itafurika, ifurike mpaka ifike dhiraa 70. Ni mtu gani Ambaye itakuwa hatofinikwa na jasho hilo? Hata Nabii Adamu atafinikwa. Nabii Adamu dhira zake 60, hii itakuwa dhira 70. Lakini mambo ya kiakhira ni tofauti na kilimwengu. Kule hutumika zile amali za mtu alizokuwa nazo. Kule mtu atakwenda kulingana na amali zake. Kutakuwa na watu hawana jasho kabisa, wataka katika air condition, hawajui kuna kitu cha jasho. Watakuwa wamekaa kwenye kivuli cha wapepea, ni air condition, bastarehe, hawajui kumbe kuna shida kule katika mashar, kuna watu wateketea, kuna watu wana jasho, hawatakuwa hakuna, kulingana na amali zao. Na ni watu gani wale saba Mwenyezi Mungu aliwataja katika hadithi ya Mtume aliyosema sab'atun, watu saba yudhilluhumullah, Mwenyezi Mungu atawachia katika kivuli, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wale watachia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtume akawahesabu akasema nani? Imamu na adil, na hakuna tena wakati huo. Sasa hatuna, sijui kama atatokea, lakini hivi sasa hakuna imamu na adil, imamu aliwatawalia watu kwa uadilifu, imamu aliwatawalia watu kwa uadilifu, ule ataingia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu. Washabu nasha fi ibadatillah, barobaro bado ajiweza, miaka 15, 20, 25, yeye ameshikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu tu, ule ataingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kisha akasema na mmoja katika watu kuingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni ule ambaye barul walidaini, alikuwa akiwatii wazee wake wawili, hakuwaasi kabisa, ule atakia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu. Akaendelea akawahesabu Mwenyezi mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja. Basi saba peke yake hii katika hadithi hii imewataja saba, fahamu, lakini kuna na wengine kadha wa kadha, kama baadhini. Baadhini watu wakubwa wenye kuadhini. Msione huku kwetu kuna wale watu wanyonge wanyonge ndio huwaika wakatuadhinia sisi, lakini wale watu wakubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawekea mimbari ya nuru, watakaa juu ya mimbari ya nuru na shingo zao zitakuwa ndefu, kutamayazi na watu wengine wale wenye kuadhini, lakini ni wenye kuadhini bila ijara, bila ya ijara, hakukodishwa, amejitolea tu. Basi wale ndio wataingia katika nini, daraja kama hizo. Basi kuna wengine watakuwa jasho lao kwenye mato ya maguu, wengine yatafika kwenye sak, miundi, kwenye magoti, kwenye kiuno, kwenye mabega, mpaka itafunika mdomo, mpaka itafunika kichwa, wengine kulingamana na amali za mtu. Hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akipokea Mtume asema, yaqumu nasu li rabbil alamin, watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, miqdaru nisfa yaumin 50,000 sana, ukubwa nusu ya siku. Riwaya ya kwanza sema kipimo cha nusu ya siku itakuwa miaka 50,000. Hii yetu hapa, ile asubuhi mpaka saa 6 siku ya Kiyama, ukubwa wake, urefu wa ule wakati utakuwa 50,000 sana. Riwaya nyingine inasema alfa sana, na yawman kana 50,000 sana, nusu. Na riwaya nyingine inasema na alfa sana. Lakini Mtume asema Hiyo ni kulingamana na wale makafiri, si kwa kila mtu. Watu ambaye ni mu'min, ambaye Muislamu, kwake itakuwa ni kama swala ya kuswali adhuhuri, basi ule wakati hiyo alfasana au 50,000 sana kwa mu'min, kwake itakuwa kama swala ya dhuhuri, kuanza kuswala dhuhuri mpaka amalize, siku itakuwa imekwisha kwake, si kwa kila mtu. Kisha Mwenyezi Mungu akaisifu siku hiyo, wattaqu yawman. Mtume, hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari kumpokea Imamu Tirmidhi, Tirmidhi kumpokea Imamu Bukhari, Tirmidhi akimpokea Abi Burda akimpokea Mtume akisema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba. Katika ile mahshar, wattaqu yawman, haitaondoka nyayo ya mtu yoyote mpaka mtu aulizwe an arba, mambo manne. An umrihi fima afna, ataulizwa umri wako tuliokupa miaka 70, miaka 80, miaka 100, miaka 40, ulifanyia nini ulimwenguni? Uliteza duna, uliteza karata, ulikula mungaka sio? Sio? Ulikwenda kwenye madensi, ulikwenda kwenye madisko, utaulizwa. La, ulikwenda msikitini? Naam. Ulikuwa ukisoma Qur'ani? Naam. Ulikuwa ukifanya mema? Naam. Nikisaidia watu? Naam. Kitafuta riziki yangu na mke wangu na watoto wangu? Naam. Utaambia kalia upande wa kulia, kalia upande wa kulia. Wewe ulikwenda kwenye disco, ulikwenda kwenye mabaa, ulikwenda kwenye kupoteza wakati bure, kalia upande wa kushoto. Si utaulizwa wote, kila atakaye ndani ataadhibiwa, atakifanywa hesabu. Lakini ikiwa utatoa statement ya kisawasawa utaokoka. Wa an ilmihi, na wale ambao wajidai wanazuoni, ambao hujidai wanazuoni, wataulizwa na elimu yao, maamila bihi, walitumia na nini ile elimu yao. Nataka nijulikane, mimi najua kusoma, najua kusomesha, najua kutoa waadhi, mimi ni hodari kunena, nilikuwa nataka ukadhi, nataka watu waniheshimu mimi mwanachuoni, wakiniona ni pesenti, wanitukue na magari, wanipeleke huku huku. Utaulizwa. Lakini ikiwa elimu yako utaitumia vile atakavyo Mungu, hamuna ria ndani yake, ni ikhlasi tupu. Si kwamba mtu akatazwa kutukuzwa, wala mwanachuoni hakatazwa kutukuzwa. Mtume kwamba akrimul ulama, watukuzeni wanazuoni, lakini watukuzeni wasitaki kutukuzwa. Kitu cha kutaka ndio kiovu, lakini ukipawa hakuna makosa. Umepewa takrima, ahlan wa sahlan. Umepewa senti, ahlan wa sahlan, hakuna shida. Umepewa heshima, lakini usitake. Mimi nataka kutukuzwa, mimi mwanachuoni, mimi nataka kutukuzwa ni kadhaa. Ile ndilo baya. Wa an malihi, mtu ataulizwa na mali yake, min aina iktasabahu, uliyatuma wapi? Uliyatuma wapi? Wa bima anfaqa alayhi, na uliyatumia vipi? Mali uliyapata vipi? Sasa ina maana ukiyapata tu kisha utaulizwa namna ulivyotumia. Ikiwa mali yako uliyapata kwa brown sugar, utaika jawabu. Ulipata kwa kuuza bangi, kuuza tembo, kunyimja watu kabari, kudanganya watu, kulaghai watu, kula riba, utaulizwa yote hayo. Na yatakapokuwa ni hivyo, utaangalia malipo yake ni yapi. Lakini mali yangu niliyatuma kwa njia ya halali, kama tulivyozungumza katika hutuba zetu za juma hapa nyuma, tukasema umeyatuma kwa halali vipi?
Nilikuwa na duka langu mimi kufanya biashara, kitekeleza sharia katika vipimo, mali ilikuwa ya halali, sinunui mali ya kuiba, kiuza mali ambayo ya kisawasawa. Niliajiriwa, katekeleza haki ya kuajiriwa. Shafahamu? Nilikodisha majumba yangu kwa haki ya kukodisha. Kila kitu ikiwa umekipata kwa njia ya kisawa, huna swala wala huna matatizo. Wa bima anfaq, kisa uliyatoa namna gani? Kutuma umetuma kwa njia nzuri. Je, uliyatoa katika njia atakayo Mwenyezi Mungu? Ulisaidia maskini? Ulitoa zaka? Mali yako uliyatumia katika jihadi kupigania njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yote haya ni maswali. Uliwasaidia waliokuwa madhaifu, waliokuwa wagonjwa, waliokuwa hawana nguo, hawana pa kulala, hawana chakula, uliwasaidia? Yote masuala yatataka kujibiwa, na ukifeli moja umeumia. Si kwamba wewe utakusanya tu nzangu ni zangu ni zangu zako, nani alikwambia? Wewe umepawa uzishike, ni amana ile, ni amana. Ikiwa nzako bora nende nazo ukifa, ikiwa nzako zitukue nende nazo zile umepawa uzishike tu wewe hapa, uwasaidie wale watakao kusaidiwa, si zako. Wa min aina wa bima anfaqa, uliyatumia kwa njia gani? Tutahadharini, usione kupata nkupata, kuna wengine nkupatwa. Wewe utaona umepata, kumbe umepatwa. Umepawa pesa, umefanywa tajiri, lakini vuta bangi, vuta ni shuga, huwa watu kwa sababu ya pesa zako, hudhulumu watu kwa pesa zako. Si pesa zile, ule ni moto. Ni'ma almalu salih lirajuli salih, mali mazuri ya halali ya kisawasawa yatakaye apate mtu mwema ayatumie kama vile inavyotakikana. Hayo ndio mali. Wa an jismihi, ataulizwa na mwili wake. Fima abla, umetakalika, utakalika. Utakalika ndio lugha ninaifahamu. Lugha gani ambayo inaweza kufahamika? Kitu kikiwa kiko sawasawa kisha kikawa hakifai tena, kimeoza. Kuoza la la la, Bakari, kuoza kwa hakifai. Kutakalika ni kule kwamba hawezi tena kufanya kazi, umechoka, mwili wako ulichoka kwa sababu gani? Ndio kutakalika. Wa an jismihi, ataulizwa mwili wako. Fima ablahu, ulichoka ukawa umekuwa loose, hauwezi kitu tena, ulisababishwa na nini? Nilisababishwa kwa kuswali sana, nilisababishwa sana kwenda mbio kuwasaidia Waislamu wenzangu, nilisaidia sana kuwasaidia kula ambaye ataka msaada, niliumetakilika kwa kusoma sana, kwa kuswali sana, kwa kufunga sana, kwa kuswali sana. Hapo sawa sawa. Lakini mwili wako ulichoka kwa kucha watu kabari, kwa kunyang'anya watu, kwa kupiga watu, kwa kuzini sana, kunywa tembo sana, kuvuta bangi sana, mpaka akili zikapotea. Hayo yote utaondoka katika mahshari mpaka uulizwe yote, na kule utakaloulizwa ni hisabu ya kungojea na adhabu iko mbele yako. Haya ni machache, ni ushri mishar ya ahwali yaumil qiyama, ya vituko zitakazokuweko siku ya Kiyama. Haya ni ushri mishar, ni half percent ya vituko za siku ya Kiyama. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wattaqu yawman, akituambia Banu Israil na kutuambia sisi ummati Muhammad, iogopeni siku la tajzi nafsun, haitobeba, tafsiri nyingine, madhambi ya nafsi ya mtu mwingine, au haitomnufaisha nafsi ya mtu kumnufaisha nafsi ya mtu mwingine. Hii ni makhasu kwa makafiri, sio Waislamu au asi ambaye alikwenda mwendo ule ule makafiri, naye ataingia kwenye aya kama hii. Wala yuqbalu minha, wala haitukubaliwa nafsi kama hiyo shafaa, kupata uombozi.
Kuombewa hatukubaliwa. Wala yukhadhu minha adlun, wala hakuna fidia itakokubaliwa kutoa fidia aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wala hum yunsaruna, wala watu nafsi kama hizo hakuna mwenye kuwanusuru, hakuna mwenye kuwanusuru. Yataka muiogope, tuiandalie. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imetanguliza nini kesho siku ya Kiyama kitakachomsaidia. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mcheni Mwenyezi Mungu. Mambo ni haya machache ametueleza Mtume ya siku ya Kiyama, iogopeni, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake na kukoma na kuiziwia na makatazo ya Mwenyezi Mungu msiyafanye. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, kisha uangalie umetanguliza nini kesho siku ya Kiyama. Nimeswali, nimefunga, nimetoa zaka, nimehiji, nimesaidia wenzangu, nimependa wenzangu Waislamu, kila kitu uangalie, kwa sababu siku hiyo hakuna fidia wala hakuna mtu kunusurika. Wa idh najainakum. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa vitisho Banu Israili kwa siku ya Kiyama, kutupana sisi ummati Muhammad, kisa Mwenyezi Mungu arudi tena aeleza fadhila zake kwa Banu Israili. Wa idh najainakum, kumbukeni wakati tulipowaokoa nyinyi min ali Firaun, na wale watu wa Firauna, yasumunakum sual adhab, wakiwapa utungu wa adhabu ambayo ni tungu. Yasumunakum, wakiwapa utungu sual adhabu, katika adhabu zilizokuwa na utungu, wakiwachesa katika adhabu ambazo ni ngumu sana. Yasumunakum, wakiwatia matungu kwa kitu gani? Sual adhabu, kwa utungu wa adhabu. Maana mkiwa utungu kwa adhabu ambayo ni ya utungu. Haya, kama nini? Yudhabihuna abnaakum, wakiwachinja vijana zenu za kiume. Hakuna kitu baba ambacho mtu ukipenda kama kijana chake. Kijana ni fuadu thamaratik, ni tunda la kifua chako. Leo wakitindwa kama kutindwa kuku. Firaun alikuwa akiwatinda. Yudhabihuna abnaakum, wakiwachinja vijana zenu za waume za kiume. Wayastahyuna nisaakum, wakiwabakisha wanawake zenu, wakiwabakisha wanawake zenu. Wale vijana za kike wakibakishwa na wanawake wakibakishwa, lakini kijana cha kiume kizaliwa alikuwa akimchinja. Wa fi dhalikum, katika mambo kama hayo, bala'un min rabbikum, kulikuwa na mtihani kutoka kwa Mola wenu adhimu, mkubwa. Inshallah aya hii nayo na maneno mengi, tukomeni hapa inshallah taala, tutaieleza kesho kwa urefu, walikuwa akifanywa nini Firauni, ilikuwaje mpaka waadhibishe, na nani alimwangamiza Firauni. Inshallah tutakuwa nayo kesho, Mungu akitupa hai na uzima. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum. Sasa.